Naam, karibu kwenye Historia Moto ndani ya Moto TV. Hapa ndipo tunapakua historia zote. Naitwa Ogabra. Leo tunakuletea hadithi ya kipekee ya wanahabari wawili mashuhuri nchini Kenya, Lulu Hassan naye Rashid Abdalla. Wanandoa hawa wamebadilisha upeo wa uandishi wa habari na kujenga urithi wa ubora unaovuka mipaka ya runinga. Lulu Hassan aliyezaliwa Mombasa alianza safari yake kama mhudumu wa ndege kabla ya kugundua kipaji chake cha mawasiliano. Kwa upande mwingine, Rashid Abdalla mwenye shauku ya uandishi wa habari za Kiswahili alitoka mbali hadi kufikia kilele cha taaluma yake. Njia zao zilikutana kwa mara ya kwanza katika Radio Salam, Mombasa. Hapo ndipo walipojifunza ujuzi wao bila kufahamu kwamba ushirikiano wao wa kikazi ungepata kuwa wa kujenga kizazi pamoja. Mwaka wa 2018, Lulu na Rashid waliweka historia kwa kuwa wanandoa wa kwanza kuwasilisha taarifa za habari pamoja nchini Kenya. Kemia yao ya kipekee kwenye skrini iliiteka mioyo ya mamilioni ya watazamaji wa Citizen TV. Mbali na habari, walionyesha ujasiriamali wa hali ya juu mwaka wa 2016 walipozindua Jiffy Pictures, kampuni ya uzalishaji iliyotoa tamthilia maarufu kama Maria, Sultana na Zora. Vipindi hivi vimeonyesha utamaduni wa Kiswahili na kuleta burudani kwa familia nyingi Afrika Mashariki. Kazi yao imewapatia tuzo nyingi tu, zikiwemo za kitaifa na kimataifa. Lakini mafanikio yao makubwa zaidi ni athari walioleta kwa hadithi za Kiswahili, wakichanganya ubunifu na ujumbe wa kijamii. Licha ya kuwa na kazi zenye changamoto, wanandoa hawa wanathamini zaidi majukumu yao kama wazazi. Wamedhihirisha kwamba inawezekana kusawazisha familia na ndoto za kikazi. Lulu Hassan na Rashid Abdalla, majina mawili, urithi mmoja. Hadithi ya mapenzi, ushirikiano na azma ya kubadilisha tasnia ya habari nchini Kenya. Wanatufundisha kwamba mafanikio huwa matamu zaidi yanaposhirikishwa na mtu anayekuamini. Hii ndiyo hadithi yao, imetayarishwa nami Ogabra, na hii ni Historia Moto ndani ya Moto TV. Moto sana.